Mama na wewe siku hizi bwana, mimi naona kama unipendi. Zamani ulikuwa unanipenda kweli. Yaani unawawekea wadogo zangu ndo mboga nyingi. Angalia yani vimboga vya hivi sasa mimi hivi nakula wewe unawajazia hivi hao.
Kwani hauoni umekuwa mkubwa?
Ah ah, hapana bwana.
Sasa uone hao ni wadogo wako wanafaa kula chakula nyingi kukushinda.
Tumbo sawa dogo zangu lakini tumbo halina ukubwa. Mama bwana, mimi hapa labda ushanichoka.
Wewe umeshakuwa mkubwa, enda ukajitafutie sasa.
Sasa angalia sasa hizi unawekea mboga nyingi. Kiugali chenyewe uje unikatie kidogo wakati ugali wenyewe hao nataka warundukie tena hao.
Hawa ni wadogo sasa, wanafaa wanakula wa grow kama wewe.
Ah, hivi wewe mama ulinizaa au kunizaa?
Ehe, nilikuzaa wewe mtoto wangu wa kwanza. Sasa wewe umeshakuwa sasa, hawa ndio wadogo na walea sasa.
Ah, wewe na watoto wako unawadekeza kama mayai. Sijui kwa kuwa umewazaa mapacha. Ah, mimi nishachoka maisha hapa mama bana. Ah.
Si mbaya, angalia utu ni kidogo.
Ya. Sasa mimi hapa mimi nitakuja sema tu maisha yenyewe magumu huko mtaani. Mimi nitaenda tu hata kuforce mtaani. Labda unipende unataka nikaishi maisha ya shida. Kama nyumbani tu nataka nile vizuri, unaanza kuninyima nyima chakula. Chakula gani sasa? Mboga ya hivi ndogo hivi. Angalia huyu unamwekea kulwa ndo nyingi hivi. Ah, mama na wewe bwana, mimi mama haya maisha hamna. Au wewe sio mama yangu uliniokota basi. Ah.
Ah, mimi nilikuzaa mimi mwenyewe.
Niwekee ugali mkubwa sana mboga nyingi.
Mboga hiyo inakutosha. Yenye ipo sasa ni ya watoto hao wadogo.
Basi sawa bana, maisha yenyewe haya.